Kura. Ile uzuri iko saa ile ZAKAYO aliingia akiongoza serikali hii ya UDA, yeye mwenyewe aliongea uongo kutoka day one. Kutoka siku ya kwanza alianza uongo. Sasa amedanganyana throughout. Akadanganya vijana Hustler Fund, akadanganya mama mboga, watu ya bodaboda, viongozi kama sisi, akawadanganya tena, akadanganya mpaka wale viongozi wa makanisa, mabishops, wale viongozi wa kanisa ambayo walimsupport kabisa kabisa, akawadanganya. Ya mwisho alikuwa amesema hakuna siku kutakuwa na serikali ya nusu mkate, ndio Kenya kuwe na opposition ile inasimama imara, ndio Kenya serikali yake iwe inachungwa vile inakaa inatakikana. Juzi mumeona ameinvite opposition akaweka ndani ya serikali yake, na sisi tunashukuru Bwana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sana, Mheshimiwa Eugene, pia Mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wote wa Azimio, wale ambayo wamekataa kuingia kwa serikali ya ZAKAYO, kwa sababu hawa ndio ambayo wamesimama na wananchi. Juzi tumeona maandamano, mambo mingi sana imehappen hapa Kenya, fanya namna hii namna hii, na kila mtu anajua sauti ya Gen Z ndio sauti ya mababa zao na mama zao huko nyumbani, na walikuwa wanataka tu maisha iboreshwe. Na kwa hivyo wale ambao wameingia kwa serikali kutoka kwa ODM kwa Azimio wamebetray vile wananchi walikuwa na waamini. Na kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sikilia hapo, wewe ndio kiongozi wa macho ya mwananchi saa hii katika nchi hii. Wananchi wote wanakuangalia. Na mimi nataka nikwambie kitu moja. Wale wote ambaye tulikuwa tumeongoza kwa UDA wote wametoka kwa UDA. Usidanganywe na mtu. UDA sasa imebaki kafu. Ni viongozi tu wale wako kwa bunge na wale wanakula na ZAKAYO, hakuna mwingine. Hawa wote wananchi wako nje, mambo ya UDA wamemalizana naye. Ile kitu wanaangalia saa hii ni nani atasimama na hawa. Na umeona juzi saa ile walipiga kura huko, kama hapa Kiambu hakuna hata mjumbe yoyote saa hii mpaka sasa anatembea Kiambu akiwa free, kwa sababu mwananchi anamngojea amnyoroshe, kwa sababu walileta wananchi chini kabisa, walikuwa wameshashiba too much, wanajipiga kifua, wanatapikia wananchi. Kama hapa tuko Thika hapa, wanakuja na helikopta wakiwa wanapiga kifua mpaka wakapiga kijana, wanapiga vijana risasi hapa, wanaua vijana kwa sababu ya kushiba. Na ni mjumbe amechaguliwa, wanapiga watu risasi hapa kwa sababu ya kushiba na kukula na kuiba ovyo ovyo. Na sisi tunataka kuambia ZAKAYO, saa hii alidanganya watu ati amevunja cabinet. Cabinet tumeona vile amerudisha, lakini sisi ambaye tushakuwa kwa serikali, mimi nilikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki wakiwa na Kalonzo Musyoka. I was an assistant minister. Sisi tunajua PS ndiye anatekeleza maneno ya serikali vile rais anataka, yule mwenye kutekeleza hapana waziri, ni PS. Sisi tulikuwa tunamwambia kama wewe uko genuine ZAKAYO, unataka kubadilisha hii nchi, wewe fukuza ma PS, ulete ma PS wapya, wale ambaye watatenda vile mwananchi anajua na vile anataka. Hakufukuza hao. Hii changes yake ni cosmetic, ni ya kudanganya tu watu kama vile amezoea. Lakini tunataka kumwambia ajue saa hii vile alikuja na Biblia, sisi tukamwamini, tulikuwa naona kama tunachakula malaika hiyo.